Yes, karibu sana tuendelee kuzungumza hapa ya kimichezo, tetesi za usajili zote hizo tukiwa tunazungumza. Tunakumbuka juzi Simba iliweza kumsajili beki kisiki kweli kweli kutoka pale Coastal Union na kuweza kumtambulisha katika peji zake za mitandao ya kijamii, huku taarifa hizo zikizushwa zikisema kwamba si kweli kwamba mchezaji huyo ameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba. Na hii nilitiliwa mashaka na wengi kutokana na Simba ishazoea kutambulisha wachezaji wake kwa njia ya video au anatafuta kitu kwa ajili ya kuweza kumtambulisha mchezaji, lakini yenyewe utambulisho wake ulikuwa kwa ajabu. Ilipostiwa tu posti afu akaandika Lameck Lawi, welcome Lameck Lawi. Kwa hiyo hiyo iliwatia mashaka watu wengi sana kutokana na Simba kuposti ile posti, kwa sababu Simba ishazoeleka wanaandaa video ya mchezaji kwa ajili ya kuweza kumtambulisha, na sijai kuona Simba ikiweza kutambulisha mchezaji kwa njia hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo ilikuwa imeonyesha kwamba kuna mashaka kabisa klabu ya Simba hawajamalizana na Coastal Union. Na taarifa za chini ambazo zinasemekana ni kwamba alikuwa ananunuliwa kwa dau la shilingi milioni 200 plus, lakini klabu ya Simba ilishindwa kukaa mezani na kuweza kuzungumza. Hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa Coastal Union. Yeye alisema hivi, na mnukuu, alisema Simba ni kweli walikuja mezani kufanya mazungumzo ya kumsainisha Lawi na makubaliano yalienda vizuri kwa sababu walikubaliana timu hiyo kulipa fedha za usajili muda ambao tulikubaliana, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo zinaendelea, lakini anaendelea kusema kwamba tumerudisha fedha ya Simba ambayo imeingia tofauti na makubaliano. Tunashangazwa na timu hiyo kuamua kutangaza mchezaji wetu kuwa ni wao, hili sio sawa. Kwa hiyo beki huyo wa Coastal Union tunakumbuka pia alikuwa anasaidia sana timu yake ya Coastal Union FC kuwa katika nafasi ya 4. Yaani amesaidia sana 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 mpaka timu yake ya Coastal Union kushika nafasi ya 4 kwenye upande wa beki kisiki kweli kweli huyo. Kwa hiyo msimu wa ligi kuu bara mara baada ya kucheza mechi 25 na kufanikiwa kukusanya pointi 34 Coastal Union hiyo na kukata tiketi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo Coastal Union 2024-25 watacheza shirikisho baada ya kuibukia kwenye nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 34 wakiwa wamecheza mechi 25. Kwa hiyo Lameck Lawi, taarifa ambazo zipo, sio mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini tujuzane hapa, Lameck Lawi Simba imeona pengo lake kwa sababu Enoch Inonga Baka ataondoka na atakwenda katika klabu ya FC FAR Rabat ya nchini Morocco. Kwa hivyo Simba iliona ni waangalie mchezaji gani ambaye ataweza kuweza kukava nafasi ya Enoch Inonga Baka akisaidiana na Che Malone Fondoh. Che Malone yeye ana urefu wa futi 5 na Lameck Lawi ana urefu wa futi 6. Kwa hivyo Simba imeona Lameck Lawi ndio mchezaji ambaye ataweza kufaa. Swali ni kwamba Lameck Lawi hajasajiliwa katika klabu ya Simba. Je, Simba bado inamtazama mchezaji gani ambaye ataweza kuziba pengo la Enoch Inonga Baka ambaye anakwenda katika timu ya FC FAR Rabat ya nchini Morocco? Na kuachia swali hilo, tuma comment hapo kwenye uwanja wa comment hapo, alafu nitakujibu comment yako. Subscribe and turn on notification, like, comment and share. Asante, bado tutaendelea kuzungumza mengi tu ya kimichezo.